Sekretarieti ya Kanisa Katoliki nchini tunakutakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Tunakushukuru kwa kusafiri nasi katika safari nzima yenye milima na mabonde kwa mwaka mzima wa 2021. Kumbuka tulianza mwaka huku tukiwa na mapambano ya ugonjwa wa virusi vya korona, lakini mpaka sasa tuko imara. Ashukuriwe Baba wa mbinguni. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi katika kulijenga taifa la Mungu, na tunaahidi kuendeleza umoja, upendo, mshikamano na amani, huku tukiendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona.
Tutaukumbuka mwaka 2021 kwa matukio mbalimbali ulioungana nasi ikiwamo kutolewa kwa ujumbe rasmi wa Kwaresma, mkutano wa wanawake katika Siku ya Wanawake Duniani, pia tukishiriki kutoa rambirambi katika kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, na baadaye kuwaita waumini kushiriki mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Mwezi Aprili tulimsindikiza mpendwa wetu Mhashamu Alfred Maluma katika safari yake ya mwisho, na mwezi Mei tukashirikiana na serikali kuliombea taifa. Mwezi Juni tulimkaribisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotembelea makao makuu ya Baraza la Maaskofu Kurasini, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Huku mwezi wa saba tulikaribisha katika urika wa maaskofu Mhashamu Simon Masondole baada ya kusimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Bunda. Agosti tulianza kwa machozi baada ya kumpoteza Padre Raymond Saba aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina. Septemba ilibaki katika historia baada ya kufanikisha kufanyika kwa kongamano la 4 la Ekaristi Takatifu Kitaifa, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Shukrani na pongezi kwa wahashamu maaskofu, mapadri na waamini kwa majitoleo yao, huku pia tukifanya semina maalum ya Uviko 19 kwa wenye ulemavu. Haikuishia hapo tu, bali pia tulimkaribisha Mhashamu Lazarus Msimbe katika urika wa maaskofu baada ya kusimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro. Na siku mbili baadaye tukawakaribisha Wahashamu Henry Mchamungu na Stefano Msomba waliowekwa wakfu kwa maaskofu wasaidizi Jimbo Kuu Dar es Salaam. Mwezi Oktoba tuliendelea na mapambano ya Uviko 19 tukishirikiana na USAID, huku Novemba tukielekeza nguvu kupambana na uharibifu wa mazingira, tukihimiza katika kuitunza dunia kama alivyoagiza Baba Mtakatifu Francisco kupitia waraka wake wa Laudato Si. Pia Novemba tulianza safari rasmi ya maandalizi kuelekea mkutano wa AMECEA utakaofanyika nchini mwezi Julai. Tuliufunga mwaka 2021 kwa kujadili uchaguzi mkuu 2020 huku tukihimiza umoja, upendo, haki na amani.
Heri na baraka ya mwaka mpya 2022 iwe nawe. Tumsifu Yesu Kristo.